Kwa majina naitwa Mariam Abubakari Msengi, ni katibu tawala wa wilaya Ilemela. Kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya Ilemela, Mheshimiwa Hassan Elias Masala, kwa kipekee kabisa napenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana viongozi wetu wa TK kwa kuweza kufanya shughuli hizi muhimu ndani ya wilaya Ilemela, na tunawahakikishia kwamba Ilemela ipo salama kabisa. Ndugu washiriki, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza sana viongozi wa TK Movement kutoka taifa na mikoa yote nchini kwa kuweza kuanzisha forum hii muhimu ambayo inawakutanisha vijana wetu nchi nzima, na kwa kipekee kabisa mkoa wa Mwanza tunaenda kuzindua rasmi movement yetu hii kwa mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa. Mwanza tunatambua ndiyo kitovu cha kanda ya Ziwa, hivyo tunawashukuru sana na niwapongeze wote ambao mmejitokeza katika uzinduzi wetu huu. Ndugu washiriki, serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kutuunga mkono wana Mwanza. Sisi wote ni mashahidi, Mwanza hakuna kilichosimama. Dr. Samia oye! Ndugu washiriki wote, sote ni mashahidi, tunatambua mkoa wa Mwanza tumependelewa kwa miradi mingi sana ya kimkakati. Mkoa wa Mwanza tunaenda kukamilisha daraja letu la Kigongo Busisi. Nadhani wote ni mashahidi, daraja hili linaenda kuwaunganisha watu wa Misungwi pamoja na Sengerema. Vile vile mkoa wa Mwanza tunaenda kujenga uwanja wetu wa kimataifa kuwa kwenye level ya kimataifa, uwanja wetu wa ndege ambao upo wilaya Ilemela. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutenga fedha za kuboresha uwanja wa ndege wa Mwanza. Vile vile ndugu washiriki, mkoa wa Mwanza tuna miradi mingine mikubwa ya kimkakati. Tunao ujenzi wa soko letu kubwa la kimkakati, tunao ujenzi wa MV Mwanza ambayo itaenda kuwasaidia wakazi wa Mwanza na wakazi wa kanda ya Ziwa. Ndugu washiriki wote, hayo ni machache ambayo nimeyasema ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwa mkoa wa Mwanza, na sisi wana Ilemela ni mashahidi, tumeendelea kushuhudia miradi mingi, sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya maji pamoja na barabara tumeona ikifanyiwa kazi. Hivyo nitumie fursa hii kuwapongeza sana TK Movement kwa kuweza kutumia jukwaa lenu kuyasemea yale yote ambayo Mheshimiwa Rais anatufanyia sisi wa Tanzania. Nipende kutumia fursa hii kuweza kuwaomba tuendelee kuwaombea viongozi wetu wa kitaifa, viongozi wetu wa mkoa wa Mwanza pamoja na wilaya zake, pale ambapo wanaendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kutimiza yale yote aliyoyaahidi kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2025. Ndugu washiriki, nipende kutumia fursa hii kuweza kuwashukuru sana kwa kuweza kushiriki kwenye hafla hii ya uzinduzi wa TK Movement mkoa wa Mwanza, na kwa hakika kuweza kuzinduliwa leo kutaendelea kufungua fursa kubwa kwa vijana kuweza kukutana pamoja na kuweza kuyajadili mambo yote ambayo yanagusa maendeleo yetu. Nipende kutumia fursa hii pia kuwakumbusha tarehe 21 tunaenda kuboresha daftari letu la kudumu la mpiga kura. Hivyo nitumie fursa hii kuwaomba na kuwasihi tuweze kujitokeza kwa wingi katika kuboresha daftari hilo la mpiga kura. Tuende tukaboreshe taarifa zetu ili inapofikia mwezi wa 11 tarehe 27 tukienda kupiga kura basi tuwe na vitambulisho vya mpiga kura.
Kwa majina naitwa Abdurrahman Halfan Kange, mratibu wa TK Movement mkoa wa Mwanza. Kiukweli leo nimefarijika sana kwa sababu tumefanya uzinduzi wetu ndani ya mkoa wa Mwanza, lakini kipekee ni washukuru rafiki zangu, majirani wenzangu, hususan mkoa wa Mara, Tabora, Kigoma, Singida, Simiyu, wote wamekuja kuungana na sisi Geita kwa sababu tunafanya vizuri kwa sababu ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli nawashukuru sana ndugu zangu, sina cha kuwalipa, lakini tunaamini katika umoja wetu na utaifa wetu ndio misingi ya TK Movement. Tunasema utaifa, uzalendo na kujitolea. Kwa hiyo vijana wenzangu ambao mmejitolea kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kuunga juhudi ya Mheshimiwa Rais na katika uzinduzi wa mkoa wetu wa Mwanza, Mwenyezi Mungu awazidishie na awalinde.
Lakini la mwisho ni kuwatakie safari njema kule mnaporudi katika maeneo yenu kwa ajili sasa ya kwenda kufanya mipango kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuyaelezea mazuri na yale mazuri ambayo yanatakiwa wafikie wananchi wetu katika hususan katika ngazi zetu za chini kabisa, ngazi za kata, ngazi za mitaa, ili waweze kuelewa ni jinsi gani mama yetu anafanya kazi. Asanteni sana, karibuni tena Mwanza, jiji la miamba. Mwanza kwanza, mama kwanza.
Kabla hujafunga, hivyo tunayo uzinduzi wa kesho ambao jirani zako Geita.
Ili vibe halijaishia hapa. Yani kama vile ndio moto yani wa kifuu umeanza kuwaka. Na moto wa kifuu siku zote huwa hauzimiki haraka. Kwa hiyo kama moto wa kifuu hauzimiki haraka, kesho tena.
Kwa majina naitwa Agustin Lukoa, ni mhasibu mkuu wa TK Movement Mwanza. Nilikuwa tunashukuru sana, tumepata mwitikio mkubwa sana katika jambo letu. Kama ambavyo mnafahamu, leo tarehe 17 mwezi wa 8 tumekuwa na jambo letu la uzinduzi wa TK Movement mkoa wa Mwanza. Tumezindua kwa kishindo, tumekuwa na maandamano ambayo yana mafanikio sana. Tumepata idadi kubwa sana ya watu. Tunamshukuru Mungu, jambo letu limefanikiwa kuliko kawaida, kwa sababu tulitegemea kama watu 1500 lakini tumepata zaidi ya watu 8,000 10,000. Tunashukuru sana, na hii ndio TK. TK ina nguvu kubwa sana kwa ajili ya kumsemea mama sehemu yoyote ambayo sisi TK tupo na mama naye yupo. Tunamuunga mkono, tunasema mitano tena.
Jina naitwa Wabwire Samson, ni katibu wa TK Movement mkoa wa Mara. Leo hii nimefurahi kuweza kufika hapa Mwanza katika uzinduzi wa TK Movement mkoa wa Mwanza. Kwa kweli ni furaha tuweza kuungana na ndugu zetu wa Mwanza. Tumetoka mkoa wa Mara tukiwa na imani kubwa jambo la Mwanza litakwenda vizuri. Tunafanya hamasa hii kuweza kuhamasisha vijana na tuweze kuwa kitu kimoja kuelekea kwenye uchaguzi wa 2025, kwa sababu tunaamini ya kwamba bado tuna ajenda kubwa ambayo imebebwa na nchi yetu ambayo tunaweza kuipambania kama vijana na hatimaye tuweza kufikia ndoto zetu. Vijana tunawahamasisha katika makundi mbalimbali, tukianza na wanawake, makundi muhimu kama vile bodaboda, akina mama, mamalishe, babalishe, mama ntilie na makundi mengine, makundi maalum, ili waweze kujiorganize, waweze kuwa kitu kimoja, tuweze kufanya jambo ambalo kimsingi tunaweza kukwamua sisi kama vijana. Lakini cha mwisho, tunaunganisha vijana na fursa mbalimbali.
Naitwa Alice Namara Erasto, ni mratibu mkuu msaidizi TK Movement Taifa. Leo tuko Mwanza tarehe 17 Agosti 2024 kwa ajili ya uzinduzi. Uzinduzi huu umefanyika ukiambatana na maandamano na watu wengi wameweza kuhudhuria uzinduzi huu, tunawashukuru sana. Lakini pia kipekee tunamshukuru Das wa Ilemela kwa mchango wake wa hali na mali na kuweza kufika katika uzinduzi wetu. Lakini pia tunawashukuru wadau mbalimbali waliojitokeza na kuendelea kutusupport mara kwa mara. Sisi TK Movement tunasema taifa letu kesho yetu. Na hivi sasa nipende kuwakaribisha watu wote katika uzinduzi wa mkoa wa Geita utakaofanyika siku ya kesho tarehe 18 Agosti 2024. Tunashukuru sana, taifa letu kesho yetu.